Sikuchoka mimi mtoto wa town. Da. Mazingira fulani ya mazingira haya nayo. Dem naye amenielekeza huku na da. Muda nao umeenda, ngoja nicheki. Sijui amefikia wapi. Hello. Ah, safi baby. Nimetulia hapa maeneo fulani kwenye kamti mti hapa na napunga upepo na kusubiri my house. Anakusubiri hapa. Nikicheki nayo time imeenda hivi. Da. Yaani usipokuja utakuwa umenilostisha mami. Yaani leo hapa nimejitupia kinyamwezi, yani amazing. Da. Ah, mke wangu ana shida. Mke wangu huyo achana naye yani. Yaani mke wangu nimemwambia kitu fulani, yani amenielewa. Sasa niko kwenye kamti mti basi hapa. Nimeshuka na boda hapa sasa hivi nimeshuka. Kanileta. Ah, sasa ngoja basi nikatulie pale kwenye kanyumba kale pale nini. Da. Utanikuta basi baby, yani hapa nimejitukia kinyamwezi yani. Da. Ah, baby wangu unawaza aje bana? Yaani leo niko fresh kabisa. Mawe kama yote yani, mawe kama yote. Sasa mimi nawaza tena kitu hela. Ah, kwani hapa kwenu guest iko maeneo gani? Hata iwe laki. Kwa mimi naona hela tena baby. Mimi tena umenisahau. Meddy Boy Classic. Da, afu nimekuona Insta mwanangu umejitupia. Ah, mimi mwenyewe nimependa yani. Huo mtupio nimependa. Ah, usijali baby wangu. Ah, poa basi. Ngoja nikakae sehemu moja hivi. Nimetulia zangu hapa. Aya, poa. Aya, nakuja mdogo mdogo. Ah, kakikohozi kambali yani. Aya, poa poa. Aya, haina noma. Ah, nakuja yani. Ah, kuna nyumba hapa fulani ndio nakuja kupumzika. Ah. Usijali baby, usijali, mahela kama yote yani hapa. Haunioni kwenye nyumba fulani hivi kama vile haijaisha. Nimepumzika kwa hapa. Hapa hapa aliponishusha boda, we njoo. Usiwaze baby. Mimi na wewe tena. Chips tutafuata hapo gengeni hapo, kwani kuna shida gani hapo? Basi poa baby, nakusubiri hapa. Da. Hapa sasa. Ah, mke wangu sijui tamwambiaje leo. Aka kamchepuko lazima nilale nako yani sasa da. Mke wangu hapa ni mdanganyaje hapa. Da, na huyu mwanamke ameniambia nikae kwake wiki mbili.
Nitumie ujanja gani? Ngoja kwanza nijipulizie maperfume nizidi kunukia. Baby anikuta yani niko full kiyoyozi yani. Sasa hapa ngoja nimpigie hapa. Nimpigie Mama Sabrina mke wangu Amina huyo. Hello. Mama Sabrina. Za huko. Yani Mama Sabrina yani hapa nimefungiwa kwenye chumba cha sildi. Nikwambie alionipata mke wangu. Hey. Mimi simetoka jobu hapo. Nimetoka jobu, baada ya kutoka jobu. Sasa kupita ile mitaa mitaa pale nikakuta watu wengi. Si wakaniseti mimi nina corona. Wao wamenikamata, wamenificha. Yaani hapa nimefungiwa kwenye chumba cha sildi. Yaani akitoa hata upepo, hata pumzi kutoa ni shida. Siku 14. Wameniambia nikae siku 14 na nyongeza eti siku 5. Ila mke wangu nakupenda sana mke wangu. Hivi hautanichiti mke wangu? Mke wangu hautanichiti. Maana naona siku 14 ni mbali sana. Da, see. Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa ninavamiwa eti kisa nilikuwa nakohoa. Eti nikaonekana naumwa corona. Wamenikamata bana watu, yani watu jamani, watu ni wabaya. Da. Yes, amini yani. Da, see. Mtoto wangu hapo Sabrina ni mzima lakini. Siwaze baby, takuja tu. Ni mambo ya duniani, wewe usijali. Da, see. Wameniweka karantini siku 14. Ah, inasikitisha sana. Chakula lakini sikipo fulu. Haya baby, poa basi. Haya poa.